Hapa tunaambiwa zidisha nambari. Zidisha nambari za namba mbili. Hapa tutafanya tu mazoezi za kuzidisha tukienda. Haya, hii ni hapa. Hapa utaandika hivi, alafu 8 zidisha na 5 ili upate jibu. Hii itakuwa 300 kwa sababu 5 zidisha na 6 ni 30, alafu kuna hii sufuri umeipeleka hapo. Hapa 40 jibu. Haya, hapa 40 zidisha na 2, alafu 7 zidisha na 2, hii itakuwa, alafu 7 zidisha na 2 itakuwa 14, ukiongeza zote mbili 9. Kwa hivyo jibu hizi ukizidisha ni hapa ni 20 zidisha na 3, 9 zidisha na 3 itakuwa ni 60, itakuwa ni hii. Hapa ni 30 zidisha na 2, 4 zidisha na 2 itakuwa ni 60, na hapa 8 ukiongeza itakuwa hiyo. Hapa ni 10 zidisha na 5, 4 zidisha na 5, hii itakuwa ni 50, ongeza 20 itakuwa ni 70. 50 zidisha na 5, 2 zidisha na 5. 50 zidisha na 5, 55, 5 na 5, ongeza hii sufuri. Hapa 2 zidisha na 5 itakuwa ni 10. Hapa itakuwa ni hiyo. Hapa hii zidisha na 2, alafu 2 zidisha na 2 itakuwa ni, na 2 zidisha na 2 ni 4. Ukiongeza 70 zidisha na 4, 3 zidisha na 4. Hapa ni 2 9 2. Tunaambiwa Baraka huwa anaendesha baiskeli kilomita kila siku. Aliendesha baiskeli kilomita ngapi baada ya wiki moja? Ngapi baada ya wiki moja? Wiki moja iko na siku 7. Kwa hivyo kupata jumla tazidisha hivi. Hii inaweza andikwa hivi pia. Hapa 20 zidisha na 7 ni 7 zidisha na 2 ni 14. Ongeza sufuri. 5 zidisha na 7 ni 35. Ukiongeza utapata 5. 4 ongeza 3, 7, 1. Kwa hivyo jibu ni kilomita hizo. Zawadi alienda dukani kununua. Zawadi alienda dukani kununua chungwa moja, maembe mbili na nanasi tatu. Bei ya chungwa ni chungwa moja ni shilingi. Bei ya embe shilingi. Bei ya nanasi shilingi. Jumla. Suluhisha jumla. Pata jumla. Pata jumla. Aya, kuna chungwa moja, kuna maembe mbili na kuna nanasi tatu. Chungwa moja hii, maembe mbili, alafu nanasi za unazidisha. Hapa itakuwa ni nini? 12. Hapa ni kama kuandika 10 zidisha na 2, alafu 1 zidisha na 2. Itakuwa ni 20, alafu 2. Itakuwa ni 22. Hapa ni 10 zidisha na 3, alafu 5 zidisha na 3. Itakuwa ni 30, alafu itakuwa ni 45. Sasa hizi zote tena ongeza zote pamoja. Itakuwa ni, tuandike, tuchore laini kwa zile ambazo tushaandika 5. Alafu ongeza 22, 7 ongeza 2, 9, 5 ongeza 2, 7. Jibu ni shilingi 79. Kuna vichezeo, toys, vichezeo, kuna vichezeo 4 za buluu na 5 nyekundu kwa kikundi. Kimya alikuwa anataka kununua vikundi mbili. Za bei ya haya. Hapa tunaambiwa pata jumla. Kwa majibu pata ni ziko hizo vikundi mbili zitakuwa ni pesa ngapi? Zitakuwa pesa ngapi? Na tunauliza ako na vichezeo vingapi vya nyekundu? Hapa ile kitu tutafanya ni bei ni hii. Bei ni senti 45. Kwa hivyo tutaandika 45, alafu ni vikundi ngapi? 2. Tutaandika hivi. Itakuwa ni 40 zidisha na 2, alafu 5 zidisha na 2. Hii itakuwa ni 80, alafu 10. Hii itakuwa ni 90. Kwa hivyo bei itakuwa ni shilingi. Lazima turudishe desimali pale ambapo tuliipata baada ya kuzidisha. Kwa hivyo bei ni hii, ilikuwa hii. Alikuwa na vichezeo vingapi vya nyekundu? Kuna 5 zidisha na 2 itakuwa ni 10. Leseni imeisha hapa, asanteni.